Akagoma kuingia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, mechi alikuwa anacheza dhidi ya Simba katika dimba la Benjamin Mkapa. Kwa hiyo mambo kama haya kwangu mimi sio story kubwa, naamini ni mambo ambayo sisi kama Watanzania, sisi kama Wanayanga na Simba tumejiwekea na tumeshazoea. Kwa hiyo hatuwezi tukaiondoa, lakini ile haikuondoa ubora wa Azam, ile haikuondoa uwezo wa Azam, na ile pia haikuondoa kwamba Yanga siku ya jana hawakucheza vizuri.
Ni kweli unathibitisha kauli ya Alex Ngai, unaungana nayo kwamba kama hujaifunga Yanga hauwezi kuchukua ubingwa, na hata Simba Sports alishindwa kuifunga Young Africans. Wewe kama shabiki wa Yanga pia na mwanachama unaungana naye kiongozi wako Alex Ngai?
Umeshasema kiongozi wangu na ni mtu ambaye kuna nyakati tunawasiliana, kuna nyakati hatuwasiliani, lakini vile vile ni mtu ambaye nakubali mitazamo yake, nakubali misimamo yake. Yes, lazima tukiri Yanga haiko vizuri kwenye hizi mechi ambazo tumecheza dhidi ya Simba, lakini pia Yanga dhidi ya Azam haikuwa vizuri. Kwa hiyo statement yake ilikuwa ina mantiki kubwa sana. Kama umeshindwa kuifunga Yanga ambayo haiko bora, nini unamaanisha? Kwa sababu Azam ni team contender ambayo inatarajiwa nao kuchukua ubingwa. Simba ni team contender ambayo nao pia inatarajiwa kuchukua ubingwa. Kwa hiyo ili uchukue ubingwa ni lazima umfunge mtu ambaye naye anawania nini? Ubingwa. Ili upate ubingwa ni lazima mtu ambaye anakaribia ubingwa ufanyaje? Umfunge. Kwa hiyo statement ya Alex Ngai kwangu mimi iko clear. Statement ya Alex Ngai kwangu mimi naona kabisa amepeleka ujumbe kwenye eneo maalum, akimaanisha kwamba hata wale watano walioshindwa kuwafunga Yanga kipindi Yanga iko unga, hata Azam walioshindwa kuifunga Yanga, Yanga ambayo iko unga, yes, hakuna timu nyingine ambayo inaweza ikaifunga Yanga, kwa sababu mimi naamini ukimuondoa Azam, ukimuondoa na Simba, hakuna klabu nyingine ambayo inaweza ikakuofa uwezo kama wa Simba. Hakuna klabu nyingine ambayo inaweza ikakuofa kama uwezo wa nani? Wa Azam. Last season tulishuhudia Tabora FC ambao nao tunatumika kama TRA walifanikiwa kuifunga Yanga nafikiri goli 3. Ile kwangu mimi ilikuwa kama kunguru kumnya binadamu. Lazima nikiri kwamba walibahatisha, lakini walistahili. Kwa hiyo Simba amepata nafasi ya kucheza na Yanga licha ya kwamba alikuwa na changamoto kubwa ya waamuzi, lakini Simba alishindwa kupata matokeo. Azam naye amepata kucheza vizuri dhidi ya Yanga, naye amepata kushindwa kupata matokeo. Wewe akili yako inakifikirisha, je, na Mungu atamfunga Yanga?
Swali la msingi.
Akili yako itakuuliza, je, Ihefu atamfunga Yanga? Je, Coastal Union atamfunga Yanga? Jibu la rahisi, no one. Na si no one kwa sababu Yanga kama watu wanavyosema ana favorite ya waamuzi, Yanga ana favorite ya bodi ya ligi. No. Hata ukija kwenye individual player kwenye hizi timu nilizozitaja, lazima ukubali na lazima uheshimu kwamba Yanga ni wakubwa kuliko timu nyingine. Kwa hiyo kwangu mimi statement ya Alex Ngai naitilia uzito. Hakuna klabu ambayo itaweza kuifunga Yanga kama sio Azam, kama sio Simba kwenye ligi yetu.
Tuzungumzie performance ya Young Africans in general. Young Africans iliyocheza dhidi ya Simba na ikacheza na timu zingine ikafuata mpaka ikaja kucheza na Azam FC. Performance wise Young Africans, unaiona Yanga yako ile ambayo ulikuwa unaihusudu kipindi hicho, au Yanga kuna namna kadri siku zinavyokwenda na zidi kudrop taratibu?
Kama shabiki, kama mdau wa mpira, yes, lazima nikubali kiwango cha Yanga kimebadilika. Lazima nikubali kiwango cha Yanga kimeshuka. Lazima nikubali kiwango cha Yanga kimeporomoka. Unajua, nimejaribu kufanya tafiti zaidi ya misimu 10 ambao Yanga amecheza, ambao nimepata kuishuhudia. Hakuna msimu ambao Yanga imecheza mechi mbili dakika 190, si ndio? 90 90 dakika 180, right?
Yes, 180.
Alafu Yanga inapata on target mbili. Yaani nikimaanisha dakika 90 alizocheza Yanga dhidi ya Simba kwa kupiga on target moja, dakika 90 Yanga alizocheza na Azam kwa kupiga on target moja. Hii haijawahi kutokea. Kwa hiyo kupitia tafiti hiyo ni dhahiri shairi kwamba lazima ukiri kwamba kuna hali ya anguko la kiwango ndani ya klabu ya Yanga, kuna hali ya kushuka kiwango ndani ya wachezaji wa Yanga, lakini pia kuna hali ya kushuka kiwango ndani ya benchi la ufundi la Yanga. Ni lazima tukubali hakuna timu duniani ambayo inaweza ikastiki na kiwango chake kimoja. Mimi nitakubali, yes, nowadays Yanga kiwango chake kiko chini, na ndio maana Alex Ngai akasema kama umeshindwa kuifunga Yanga huwezi kupata ubingwa kwenye nchi hii.
Mlifeli wapi sasa Dossa, ukitizama timu yako na namna ambavyo mnaelekea hivi sasa? Ni kocha ni mbovu, wachezaji waliopo hawatoshi, kikosi ni kaukankuvae kwamba waliopo walioko nje, anayetoka bora aliyekuwa yupo ndani kuliko anaingia.
Binafsi nitakuwa na majibu tofauti na wengine, lakini naona kuna factor zaidi ya 3 mpaka 4 kuona ni namna gani Yanga tatizo lao. Tatizo langu la kwanza naweza nikalipeleka kwenye usajili. Usajili msimu huu kwetu haukuwa mzuri, na wewe kama mdau wa mpira ni shahidi, wachezaji ambao tuliwasajili kwenye dirisha kubwa na udaizi hatuko nao asilimia kubwa, lakini pia mwalimu bado inawezekana kama sio mzuri basi haja kliki kwenye timu. Lakini pia ni lazima ukubali wachezaji wanaotusaidia ni wale waliotusaidia misimu minne iliyopita. Kwa hiyo utakuja kwenye swala la fatiki, lakini pia utakuja kwenye swala la uchovu, lakini vile vile utakuja kwenye swala ambalo unaweza ukasema wachezaji hawa wametumika kwa muda mrefu sana, kana kwamba wamechoka, kana kwamba wanahitaji changamoto mpya, kana kwamba wamekinai mafanikio, na ndio maana hali hii ambayo inatokea ndani ya timu. Na hili jambo lipo dunia nzima. Mchezaji anaweza kawa bora kiwango chake kile kile, lakini ikawa amekinai mafanikio ndani ya klabu anayoichezea.
Anataka mabadiliko.
Anataka kuondoka kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Mfano mzuri, mimi naamini hata Real Madrid hawakumuuza Casemiro kwamba alishuka kiwango. Hata Casemiro hakuondoka Real Madrid kwa sababu alishuka kiwango. Aliamini vitu nilivyovihitaji ndani ya klabu nimeshazipata, nahitaji kwenda kwenye klabu nyingine, nataka kupata changamoto ya ligi mpya, nataka kupata changamoto ya timu mpya. Na ndio maana ukamwona mchezaji kwenye kiwango chake ametoka from sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo hata mimi naamini kuna baadhi ya wachezaji inawezekana wameshakinai mafanikio, inawezekana wameshachoka, na ndio maana wanacheza vile watakuwa nao licha bora nao.
Ambao wako first 11.
Yes.
Dosa, wewe unahisi nani na nani?
Binafsi kwa jicho la haraka haraka naweza nikamwangalia kama Mudathiri haya basi. Ni mchezaji ambaye ameshatumika kwenye ligi muda mrefu sana, lakini ameshatumika ndani ya Yanga muda mrefu sana. Mawili, amechoka ama anahitaji changamoto mpya. Mimi naamini msimu ujao tutakuwa naye mimi, lakini bado namuona Shadrack Boka ni mchezaji mzuri, lakini kwa mafanikio aliyopata ndani ya Yanga inawezekana naye pia anahitaji changamoto mpya kwenda kuipata. Djigui Diarra, one of the best goalkeeper, kwa mafanikio aliyopata Yanga, mimi ukiniuliza nani aondoke, nitakwambia Djigui Diarra anahitajika kwenda kutafuta changamoto.
Diarra ambaye wanayanga wanasema hii ndo roho yetu huyu, anatusaidia kwenye mambo mengi. Kuna kipindi Young Africans unaona wamezidiwa, Diarra anatumia uwezo wake kuokoa baadhi ya michomo. Dosa, watakuelewa ukiwaambia kauli hiyo kwamba Diarra anatakiwa kuondoka,
Hata Cristiano Ronaldo alikuwa ni roho ya Real Madrid. Karim Benzema alikuwa ni roho ya Real Madrid. Mwisho wa siku aliondoka. This is a football. Ndio maana nikasema neno changamoto. Mchezaji ameshapata kila kitu anachokihitaji, anahitaji changamoto mpya, kwa sababu inawezekana Djigui Diarra anahitaji CAF Champions League ubingwa, lakini nenda kwenye project ya timu, nenda kwenye project ya club, nini wanahitaji, lini watachukua ubingwa. Hiyo inawezekana pia ni sababu ikamfanya Diarra afanyaje, aondoke. Mwangalie mtu kama Pacome, ameshacheza muda mrefu sana, ameshafanya makubwa ndani ya klabu, ameshaandika historia kama player, as a player. Nini kifanyike? Ye mwenyewe anahisi kama vile anahitaji kwenda kutafuta changamoto mpya, na hili sio dhambi. Hata Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe amecheza kwa kiwango kikubwa ndani ya Simba na hajawahi kushuka kiwango.
lakini aliondoka.
This is football.
Kama unanishawishi hivi kidogo. Na hili la kusema Yanga wana kikosi kwa kanikuvaa umeliunga mkono kwamba kinachoanza na walioko nje, unaona bora walioanza waendelee tu hawa hawa. Jana alikuwepo bench ni Pacome tu ambaye tunaona huyu ana uhai sasa, kwamba labda akiingia atainyanyua Yanga kidogo.
Majibu yake hayo ni marefu sana.
Tuyafupishe Dosa.
Kuwafupisha ni kuiacha hilo swali.
Umeliruka ndio maana nikalirudia.
Kawabe. Of course,
Kwa ufupi tu Dosa, kwamba hii ambayo inasemekana kwamba Young Africans kinachoanza ndio basi tena.
unajua lazima ukubali na wakati, ukubaliane na wakati. Ni ngumu sana Yanga inapohitaji matokeo kwenye mechi muhimu ikamweka nje Djigui Diarra.
Ikamweka nje Ibrahim Bacca, ikamweka nje Duke Abuya, Max Nzengeli, Pacome Zouzoua, Prince Dube. Ni ngumu sana. Ni ngumu sana Yanga inapohitaji matokeo ikamweka Patrick Israel Mwenda nje. Ni ngumu sana. Kwa hata swali lako unavyoniambia kaunka nkuvae, kama vile unanishawishi niseme ndio, lakini naogopa kusema ndio.
Dossa, tumetizama wote mpira wa jana.
Nimesema hivi, hata ile swali lako la kutaka kwamba nijibu kaunka nkuvae, kama vile unanitamanisha niseme ndio, lakini naogopa kusema ndio.
Lakini mwenyewe moyoni unajua ni kweli ni ndio.
Ndio mpira. Mpira lazima ukubaliane na nyakati. Kama hutokubaliana na nyakati, kila kitu utakwama kwenye maisha. Mimi naamini kama sio zama za Yanga kushuka, basi kuna zama za watu ndani ya Yanga zinashuka.
Kama sio Young Africans,
Kuna zama ndani ya watu zinashuka.
kwa maana ya uongozi ama wachezaji. Yanga kuna watu wa design mbili hapa.
Nimesema hivi.
Kuna uongozi
Basi waelewa hivyo hivyo.
au uongozi utaanza kutupiwa mawe.
Mimi nimezungumza kwa maoni yangu.
Muda wa kumkata injinia umefika.
Wewe ndio unasema hivyo.
Kwa mujibu wa maelezo yako Dossa, au mimi nakuelewa vibaya?
Tunatofautiana uelewa. Tunatofautiana uelewa, ila nilichokizungumza kina uhalisia.
Young Africans
Hivyo nilivyosema ndio hivyo hivyo.
kama sio kushuka wao, kuna watu
Basi yes, kuna watu wameshuka viwango.
wameshuka viwango.
Yes.
Bwana Dossa, mimi nikushukuru sana.
Asante sana, karibu sana ndugu yangu.